Mabadiliko sasa. ACT Wazalendo, jamani, tuko mjini tena katikati ya mji. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari safari, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Hii angalau kidogo inafanana na mjini. Ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wa ngome, ndugu akina mama, wazee wetu, ndugu vijana, viongozi mbalimbali tulioshiriki, akina baba na akina mama, asalamu alaikum. Marhaba, marhaba, marhaba. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza leo kuonana na tukaonana chini ya neema hizi za Mwenyezi Mungu za rasharasha kwa mbali. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru nyote. Niwashukuru kwa mahudhurio, lakini niwashukuru na viongozi wetu wa mkoa wa mjini, lakini na viongozi wetu wa makao makuu kwa kutayarisha mkutano huu, mkawaita wenzetu na alhamdulillah wametuitikia. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa mahudhurio haya. Lakini la pili niseme leo hili jukwaa limefukiziwa mwenyekiti. Leo hili jukwaa ni la mwenyekiti wetu, mzee wetu almaarufu Babu Duni, na tulitaka tumuachie fursa hapa leo atambe, ajitanafasi. Lakini mimi niseme mambo mawili tu ya kumkaribisha. Haya mengine akishakututilia ubani hapa leo, akishakutufukizia hapa, haya mengine sikilizeni taarifa. Kituo kifuatacho huko mtayasikia mengi matamu ambayo wenyewe mtasema kweli kuna sababu ya kufanya mikutano hii. Na mimi nikumbushe ile kazi ambayo alikuwa aifanye Bwana Bimani hapa ya madhumuni ya mikutano hii. Madhumuni ya mikutano hii, la kwanza ni kwamba mmesikia kwamba chama chetu kina ahadi iliyotoa kwa Wazanzibari, na ahadi hii ni hii tunayosema kwamba madhumuni, maono. Sisi hatuna ndoto, sisi tuna maono. Tumeelewana? Sisi tuna maono, ndoto tutawaachia wengine. Wakiamka watakuta kwamba kumbe ilikuwa ndoto. Lakini sisi tuna maono, na maono yetu ya kwanza ni kuwa na Zanzibar, ni kujenga Zanzibar mpya. Zanzibar mpya maana yake nini? Ndiyo hii mikutano tutaifafanua, kwa sababu tunataka mjue, tuungane katika safari hiyo. Tunataka Zanzibar mpya kwa maana ya kwamba sio hii ya sasa. Hatutaki kama ACT Wazalendo tufike siku tuwarithishe vizazi vyetu ujinga ujinga huu unaoendelea.
Ya kwamba wanaserikali hawajui misingi ya uendeshwaji serikali, mambo ndani ndani, uficho uficho, mambo yaliyojaa ufisadi. Hii siyo Zanzibar mpya, na kwa kuwa na Zanzibar hii tunaamini hatutofika pahala. Kwa hivyo maono yetu sisi ni kujenga Zanzibar mpya, na hii mikutano itafafanua mambo hayo. Lakini la pili, tumesema tutajenga Zanzibar moja. Tunavyoamini sisi, maono yetu sisi ACT Wazalendo ni kwamba Wazanzibari wote ni wamoja, ni kitu kimoja, wana haki sawa sawa. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Na msingi wa Zanzibar ni mchanganyiko wa watu. Na kwa ushahidi wa jambo hili niwaambie jambo moja dogo tu. Katika vitabu vyetu sisi vya sharia vya Zanzibar tulianza kuweka kumbukumbu za kesi toka mwaka 1868. Sio 1968, 1868. Mtakisia mnaojua hesabu ni miaka mingapi iliyopita. Na kesi ya mwanzo iliyopelekwa kwenye mahakama hizo ilikuwa ni kesi ya bwana mmoja wa Kihindi, ya mama mmoja wa Kiswahili alokwenda kudai haki za watoto wake aliowapata na bwana mmoja wa Kihindi. Mnanifahamu? Maana yake ni nini? Zanzibar msingi wake ni mchanganyiko wa watu mbalimbali. Huwezi kuwabagua kwa rangi, huwezi kuwabagua kwa asili yao. Kwa hivyo tunasema tujenge Zanzibar moja. Na mfano wa pili mdogo tu, jeshi la polisi hili lilokuwa la Zanzibar wakati huo mwaka 61, ukisoma ripoti yao, lilikuwa na askari 707, na katika hao zaidi ya nusu walitoka nje ya Zanzibar, waliotoka Tanganyika, waliotoka Rhodesia, waliotoka Malawi, waliotoka Kenya, waliotoka Uganda, na hawa baada ya mapinduzi walilowea wakabaki hapa hapa. Inakwambia jinsi gani Zanzibar ilivyokuwa na mchanganyiko. Kwa hivyo ni lazima tujenge Zanzibar moja. Lakini la mwisho tumesema katika ahadi yetu ya chama kwamba tutajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu tunaamini kwamba Zanzibar, wananchi wa Zanzibar wako katika nchi yao na ni lazima waendeshwe kwa wanavyotaka wao. Wana haki ya kuwa na maono ya kwenda wanakotaka, kufika wanakotaka. Sasa hawawezi kufika kwa sababu hawana mamlaka kamili. Ndio maana leo Zanzibar hii inashindwa na vijinchi vidogo vidogo vilivyoanza juzi. Leo Zanzibar tuna bandari hapa. Mfano mmoja mdogo tu, imekuwa sasa kama mtu ulovuna mpunga mbichi. Maana mpunga mbichi ukiuanika haukauki, ukiupasha moto hupati mchele, labda upate pepeta. Kwa hivyo tunasema kwamba Zanzibar lazima tufike pahala kama tunataka kutimiza maono yetu na matakwa ya watu wetu, ni lazima kuwe na mamlaka ya kuendesha mambo yetu. Sasa ni nini umuhimu wake? Tutakuja kuifafanua katika hii mikutano 12. Hichi ni kitabu Mimi naomba kila mmoja wenu akisome kwa kufuatilia hii mikutano, na tunaamini kwamba tunachokifanya sasa hivi ni kujenga misingi ya kufika tunakotaka kwenda. Wako wanaoamini kwamba hawako tayari kuondoka, wako wanaoamini kwamba hawajakuwa tayari kuondoka. Sisi ACT Wazalendo tumefanya kila juhudi, tumefanya kila subra ya kuhakikisha tunakwenda nchi hii kwa mujibu wa utaratibu, tunakwenda kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba ya nchi. Sasa kama kuna mtu anafikiria kwamba bado tunaweza tukenda kwa mabavu, yamepitwa na wakati wake. Hayo tunaambia yamepitwa na wakati wa, si ya kizazi hichi. Sensa inasema 47% ya watu wa Zanzibar ni wa chini ya miaka 17. Hatuwezi, narudia tena, kuwarithisha kizazi chetu hichi ujinga ujinga huu. Lazima tufike pahala, nasema tumekwenda na subra muda mrefu. Ukisema haya wanasema wanataka kuvunja amani. Amani haivunjwi na haki. Lakini tutasema wazi kwamba sisi tutakaa na subira anayevuta kheri, lakini subira huyu anayetupa wao, anayevuta bangi huyu hatukubaliani naye kabisa, hatukubaliani naye, na tutaona tunakokwenda. Kwa subira anayevuta bangi hatumtaki wala hatutokaa naye. Anayevuta kheri tumeshakaa naye na tutaendelea kukaa naye. Hatumtaki kabisa. Lakini na jengine la pili la mwisho ni kwamba mbali ya kueleza ahadi ya chama chetu, mikutano hii itafafanua na itatimiza wajibu wake kama chama kuwasemea wananchi. Kuna mengi yanayotokea, kuna mengi wananchi wanaolalamikia. Mikutano hii kazi yake ni hiyo, na hii tutaifanya bila kumuonea mtu haya, bila kumuonea mtu aibu, wala bila kumkashifu mtu. Tunachotaka ni kusema la ukweli yanayowasibu wananchi katika nchi yao. Sasa kutia ubani hilo, kufungua hilo jukwaa leo ni la mwenyekiti wetu. Mnamjua weledi wake, mnamjua mambo yake. Naomba sote tumkaribishe aje leo atutilie ubani safari hii tunayokwenda mikutano 12. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti tafadhali, karibu sana. Asanteni sana. ACT Wazalendo.